Njia hiyo ibaki wazi. Niombe njia hiyo ibaki wazi.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili na umweke malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki dunia.
Tutaitikia, twakuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, tuombeane, tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka.
Niombe vijana wanne washuke ndani ya kaburi. Vijana wanne washuke, bado mmoja. Tunaomba wale wanaweza kubeba mwili kwa kuja kuwapatia.
Alafu tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Niombe Mheshimiwa Mkurugenzi wa Miito, Padre. Niombe mashemasi waliopo hapa, wawakilishi wa mafrateri, naomba pia wawakilishi wa masista. Niombe frateri mwanafamilia aweze kuweka udongo. Niombe pia sista wa familia.
MC, endelea na utaratibu wako.
Asante. Niombe njia ibaki wazi ili watu waweze kupita kwa wepesi zaidi. Niombe baba mchungaji kwenye upande wa ratiba ya familia, naona kuna sehemu ya mchungaji. Mchungaji Kesi, niombe kama yupo karibu, niombe apewe nafasi tafadhali. Karibu kwa ajili ya kuweka udongo, ikiwa ni sehemu pia ya viongozi wa ibada. Baada ya mchungaji nitamwomba mume wa marehemu. Tutakwenda kwa haraka zaidi. So marehemu tusogee kwa ajili ya kuweka udongo kwenye kaburi la mama. Baada ya hapo nitaomba ndugu zake na Bonaventure wakiwakilishwa na Alois wakiwa na wenzi wao. Nyuma watoto niombe wawe ndugu zake na Bonaventure. Niombe tusogee pamoja na wenzi wetu tafadhali. Niombe tuende kwa haraka zaidi. Niombe Benedict Arbogasti Mtui, ziwa la Kite na wenzi wao. Ziwa la Kitie na wenzi wao. Niombe Benedict Arbogasti Mtui utawakilisha ziwa hilo la Kitie na wenzi wao. Wakwe wa marehemu wakiongozwa na Gervas, niombe tusogee tafadhali pamoja na wenzi wao. Wakwe zetu niombe tusogee kwa ajili ya kuweka udongo. Niombe pia wazazi marehemu, niombe tusogee tafadhali. Wazazi wa marehemu tusogee. Wazazi hapa tutaambatana pia na kaka na dada zake na marehemu kwa pamoja, ikiwa ni sehemu ya familia ya upande wa wakwe. Niombe tusogee. Wajomba pande zote
Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uokoke. Nimemngoja Bwana, roho yangu na neno lake nimelitumaini.
tutaongozwa na Alois pamoja na wenzi wenu. Niombe shada jingine la mkurugenzi wa miito, niombe lisogee tafadhali. Atapewa frata, atamshikia pale baadaye, atapata nafasi ya kuweza kusogea kwa ajili ya kupamba kaburi. Niombe shada lisogee tafadhali huku la mkurugenzi wa miito. Niombe wale ambao tunapeana mashada, niombe lisogezwe huku tafadhali.
Fika salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Uandikwe ishara ya Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Mbele shada la msalaba apewe mkurugenzi wa wito,
Nipumzike kwa amani.
mwakilishi wa mafrate, mwakilishi wa masista, mwakilishi wa mashemasi, Mheshimiwa baba mchungaji, Mume wa marehemu, naomba sogee tafadhali. Watoto kwa pamoja tuwe nyuma ya baba. Watoto kwa pamoja tuwe nyuma ya baba. Ndugu zake na Bonaventure ukiongozwa na Alois wakiwa na wenzi wao, niombe tuwe nyuma ya watoto. Niombe tugeuze ile ua tuweke kwa mwishoni hapa liweze kusomeka. Tunaweka katikati kukata kaburi. Niombe ndugu zake na Bonaventure tusogee tafadhali, pamoja na wenzi wenu. Wazazi wa marehemu naomba tusogee, baba na mama peke yao kwanza. Wazazi wa marehemu, naomba njia hapo zidi kuwa wazi, watu waweze kupata njia ya kutokea. Kumbe tuweze kumsaidia baba na mama. Arbogasti Mtui, ziwa la Kitie, pamoja na wenzi wao. Ndugu Arbogasti Mtui, kaka na dada wa marehemu kwa pamoja na wenzi wenu, naomba muweze kusogea. Kaka na dada pamoja na wenzi wenu, naomba muweze kusogea. Shangazi pamoja na wajomba pande zote, naomba nako tuweze kusogea. Shangazi pamoja na wajomba, wanashirika ambapo walikuwa na sali na mama, yule mwakilishi wao, naomba aweze kusogea. Mwenyekiti wa ukoo utaongoza familia yote ya kina Mtui. Mwenyekiti wa ukoo karibu sasa, utapata nafasi ya kuweza kuongoza wale wanafamilia wote wa kina Mtui. Mwenyekiti wa kijiji pia nikupe nafasi ya kuweza kusogea eneo hili kwa ajili ya kuendelea na taratibu za kulipamba kaburi la mama. Baada ya mwenyekiti wa kijiji, niombe ndugu jamaa na marafiki, wakati huo wanajumuiya, naomba tuweze kusogea mahali shada letu lile la jumuiya lilipo na tuweze kuwa nalo tayari mkononi. Wanajumuiya, naomba tusogee mahali shada letu lile kwa ajili ya kulipamba kaburi.
Atakufunika kwa manyoya yake, Bwana atakufunika kwa manyoya yake. Chini, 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 chini ya mbawa zake, chini, chini, chini ya mbawa zake, utapata kimbilio, kimbilio. Chini, chini, chini ya mbawa zake, chini, chini,
Ukiwa unaingiza hatua, niombe taji la jumuiya pia nalo lisogezwe tafadhali. Taji lile la jumuiya naomba tusogee mahali lilipo na tuweze kuwa nasi kwenye line. Wakati huo pia niombe ule mshumaa au wale ambao wanaweka mshumaa naomba waweze kusogea.
Ni nafasi ile ya mjukuu wa jukuu kwa ajili ya mshumaa. Niombe pia naye uweze kusogezwa eneo hili kwa ajili ya kuwashwa.
Mioyo yenu ijae furaha. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha. Mioyo yenu ijae furaha. Sitawaacha mimi yatima. Mioyo yenu ijae furaha.
Niombe uongeze hatua tafadhali. Unaweka mahali ambapo hakuna kwenye nafasi.
Naja kwenu,
Niombe utaweka mahali ambapo kwenye nafasi. Niombe uongeze hatua.
Naja kwenu, mioyo yenu ijae furaha.
Niombe ile taji la jumuiya tusogee sasa mahali lilipo, na ule mshumaa pia niombe uweze kusogezwa eneo hili hapa. Ile mishumaa niombe iweze kusogezwa tafadhali. Baada ya taji la jumuiya tutapata nafasi ya kuwasha ile mishumaa kwa wale wajukuu. Niombe mishumaa isogezwe hapa tafadhali. Mishumaa ile iweze kusogezwa hapa kwa ajili ya kuwasha. Na wale wajukuu niombe tusogee hapa. Na wale ambao tunazungumza kule nje niombe tuweze kutulia tafadhali. Wale ambao tunazungumza kule nje niombe tuweze kutulia. Niombe mishumaa kama ipo, na kama iko mbali basi bado tutaweza kupata nafasi ya kusogea baadaye kwa ajili ya kuiwasha kama iko mbali. Na kwa haraka zaidi. Niombe tutawaelekeza hawa wadogo namna kuweza kuweka mishumaa. Tutaweka nje pembezoni mwa kaburi. Tutaweka pembezoni mwa kaburi. Kuna baadhi ya maua hapa ni mepesi kushika moto. Ndacha ambako tinda, kumbe nimekosea kuweka mshumaa.
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze. Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze.
Kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya mama yetu, maisha uliyompatia Mama Kostansia. Tunakuomba umpokee kwako mbinguni. Tunakushukuru kwa familia, tunakushukuru pia kwa faraja uliotupatia. Tunawashukuru wote waliofika katika familia hii kwa ajili ya kufariji, kwa ajili ya kutupa moyo. Mwenyezi Mungu, wametoka safari za mbali, tunakuomba pia uwalinde na uwarudishe salama katika safari zao. Tunakuomba uendelee kubaki katika familia hii kama mlinzi na mtu wa matumaini, wapate matumaini ambayo watamuona mama yao katika uzima mpya. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, hapa ni kwenye familia ya mama yetu, yameandaliwa mapaji mbalimbali. Mapaji hayo tunakuomba tutakapoyatumia tupate nguvu na afya ya kukutumikia wewe vema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Wakati